Karibu sana President kwa mara nyingine tena katika ubalozi wetu mdogo hapa Lubumbashi. Huu ubalozi mdogo Tanzania, of course nchi ni kubwa sana hii. Tuna ubalozi mkubwa ambao uko Kinshasa, lakini kutokana na umuhimu wa eneo hili nchi zetu zikakubaliana kwamba ziwe na ofisi za ubalozi mdogo. Tanzania uko hapa Lubumbashi, wa DRC uko Kigoma. Hapa tuna cover, hapa hawana mikoa, wana majimbo. Tuna cover majimbo matatu makuu ambayo ni hili jimbo la Katanga ambayo liko Lubumbashi, kuna jimbo linaitwa Lualaba na kuna jimbo la Tanganyika ambalo linapakana na Kigoma na Lake Tanganyika ambalo linapakana na Kigoma. Kwa nini Lubumbashi? Kwa sababu Lubumbashi ni sehemu, ni kama kitovu cha mahusiano ya kibiashara kati ya Tanzania na DRC. Kwa sababu karibia sehemu kubwa ya biashara au mizigo inayoingia kuingia DRC inapitia Lubumbashi. Kwa mfano kwamba kuna mizigo mingi sana, na malori yote unayoona hapa kuna wastani wa, ukiondoa diaspora tuliokuwa nao hapa waliokuwa hapa wanaishi hapa Lubumbashi, lakini tuna magari mengi sana yanaingia kwa siku. Unaweza kukuta ukiuliza sasa hivi hapa Lubumbashi unaweza kukuta kuna malori zaidi ya 1000 ya Watanzania. Kwa hiyo ni sehemu moja muhimu sana kimahusiano. Ndio maana ikaonekana ni muhimu kuwa na ubalozi mdogo hapa. Na pia tuna Watanzania wanaoishi hapa. Tunao wengi, nafikiri kwenye kati ya 300 mpaka 500, na wengine hao ndio hapo wamejitambulisha mbele yako. Na kati yao pia tuna taasisi za serikali ambao kama nani ambazo ziko hapa zinawakilishwa kudumu hapa. Benki ya CRDB kama ilivyojitambulisha wamefungua ofisi yao hapa DRC Congo, na kwa sababu ya umuhimu wa Lubumbashi kama nilivyosema, makao yao makuu hayako Kinshasa, yako hapa Lubumbashi. Nafikiri baadaye tutawapa nafasi wawakilishi wote watu nafasi, na wenzetu wa TPA mamlaka bandari wako hapa kwa muda mrefu tayari, kwa zaidi ya miaka 10 sasa wana ofisi ya uwakilishi hapa na katika mji mkuu wa jimbo la Lualaba ambao unaitwa Kolwezi. Alafu katika sekta binafsi tuna Classic Coach, lakini kuna makampuni mengine, kuna Ratco, Steel Swift. Kwa upande wa usafiri ni huyo ndio kampuni kwa kweli atajieleza mwenyewe baadaye, lakini ameshajiteka soko la usafiri wa mabasi hapa. Yeye ndio kampuni kubwa ya mabasi hapa DRC sasa hivi. Sisi hapa tunaishi kwa mshikamano mkubwa sana. Tuko kwa karibu sana, hata ulivyoona jinsi tulivyopokea, wenzetu wote wa diaspora walikuwa pamoja nasi, na tunaamini kwamba tunaweka uzalendo mbele. Ndio maana hata ugeni wenu tumeona kwamba watu wote tupate nguvu zote katika kuhudumia ugeni wenu, kuhakikisha kwamba safari yenu hapo inakuwa nzuri, mechi inakwenda vizuri. Hawa wenzangu wa diaspora na kupasiri tu, hawa wenzangu wote hawa TPA, sijui Kansela, CRDB na Classic hao. Hao walikuwa wa Tanzania muda huu. Kuna wengine walikuwa wanaenda kuhesabiwa, lakini wote tumekubaliana asiondoke mtu hapa mpaka Yanga ije na iondoke. Na tumepata bahati nzuri ya kupata ugeni mwingine mkubwa, kwa sababu wiki iliyopita tu tulikuwa na ugeni wa makamu wa rais, alipita kidogo hapa akitokea Angola. Na of course tulipokuwa naye tulimuelezea kwamba tunausubiri kwa hamu ugeni wa Yanga, na tukampa brief jinsi tutakapohudumia ugeni wa Yanga. Kwa hiyo sisi hapa tumejipanga kama tulivyokuwa tumeeleza. Kwa hiyo tumejipanga kwa kweli tangu tuliposikia, sio tu wiki mnakuja, tangu siku ile ambayo imetangazwa kwamba Yanga itacheza na TB Lubumbashi, tukaanza kujipanga Yanga kwa kushirikiana na viongozi wa tawi kujua tunajipangaje ili kupokea ugeni wenu. Kwa kweli kama tulivyosema, tunafanya kazi kwa mshikamano, tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja na viongozi wa tawi. Tumekuwa tunafanya vikao vya mara kwa mara kuhakikisha kwamba ugeni huu unapata huduma ya bora kabisa, kwa sababu kwetu sisi huo ugeni ni level ya kitaifa, ya juu ya kitaifa. Kwa hiyo tumefurahi sana, tumefarijika sana kupata ugeni wenu hapa Lubumbashi, na tunawakaribisha sana muda wote hapa Lubumbashi, na tulikuwa tunazoea kwamba hata sisi wenyewe hapa tunautilia muhimu sana, sio umuhimu tu wa diaspora, tuna pia utilia umuhimu sana mahusiano yetu na wenzetu hapa, na hasa hapa kwenyewe tumejikita, tunataka sana kufanya engagement kwa vijana. Na katika misingi hiyo tuna mipango ambayo, mikakati ambayo tunaipanga, na mmoja wapo mikakati ambayo tunataka kuianzisha hapa Lubumbashi kwa kushirikiana na wenzangu, tunataka tuanzishe tamasha au siku ya Watanzania hapa Lubumbashi ambayo itajumuisha mambo mbalimbali pamoja na burudani na nini. Na katika vitu ambavyo tunafikiria mmoja wapo ni labda kuwepo ushirikiano wa michezo katika hilo tamasha, ushiriki wa timu zetu Na tukiwa tumelenga kama inawezekana labda timu za vijana, timu ya vijana ya Yanga au timu gani zije zishirikiane zicheze na katika ile siku na timu za vijana za hapa. Tayari tuko katika mazungumzo na tayari wiki ijayo tutakwenda kutembelea vilabu vikubwa hapa Mazembe, Lupopo kwa ajili ya kulijenga. Tumeshaanza kulijenga hilo wazo, naona inakubalika. Kwa hiyo tutaomba support yenu itakapofika hapo katika ushirikiano katika masuala. Na pia hata vijana, kuna mambo mengine katika soka la vijana, wenzangu tunakaa nao wanajua kabisa kwamba Kongo kuna vijana wengi sana wanacheza sana mpira vizuri lakini hawajulikani. Kwa hiyo kuna njia moja hapo, tukianza kwa njia namna hiyo tunaweza tukapata njia ya kupata vijana ambao wanaweza kuja kuzifaa timu zetu kwa siku za baadaye. Otherwise Mheshimiwa President, mimi sina mengi zaidi, na naomba nikupe nafasi tu uzungumze, alafu tutawapa nafasi wengine.
Yeah, asante Mheshimiwa balozi wetu mdogo hapa Lubumbashi. Kujitambulisha, mimi naitwa Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans. Na tumesikia pia timu ya watu wetu kutoka Young Africans ambao wameambatana katika msafara huu. Tumekuja hapa kwa lengo la kushiriki mchezo wa Champions League dhidi ya TP Mazembe utakaochezwa kesho, mchezo ambao ni muhimu kwetu, ni muhimu kwa Young Africans na ni muhimu kwa taifa letu la Tanzania. Na mchezo huu utatupa direction ya mwendelezo wa hatua hii ya group stage ambayo tumeshaianza, na nikiri ya kwamba utakuwa ni mchezo ambao sisi kama Young Africans tutahitaji kupata matokeo mazuri katika mchezo huo. Na tumwombe Mungu aweze kutupa matokeo hayo mazuri kesho inshallah. Lakini nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa mapokezi mazuri ambayo tumeyapata toka tulipowasili jana, lakini pia timu yetu advanced team ambayo tulikuwa tumeituma pia ilipokelewa vizuri sana. Wao walikuja kabla yetu na walipokelewa vizuri na maandalizi yamekuwa mazuri, lakini tulipofika jana airport mapokezi yalikuwa pia mazuri sana. Inaonyesha jinsi gani ubalozi wetu huu hapa Lubumbashi umefanya kazi kubwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kufanikisha mapokezi yetu. Kwa hiyo tunakushukuru kwa niaba ya Young Africans na tunakupongeza sana wewe pamoja na watendaji wa ubalozi, lakini pia wadau mbalimbali ambao waliweza kushiriki katika mapokezi yetu. Na maandalizi pia yameanza kwenda vizuri. Tumekuwa na training jana na leo tutakuwa na training kwenye uwanja wa mechi. Tumepata maandalizi pia mazuri kwenye upande huo na tunakushukuru sana wewe pamoja na wadau wote. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru CRDB Bank, nifikishie salamu zangu na salamu kutoka Young Africans kwa mkurugenzi mkuu, lakini pia line manager au mkurugenzi ambaye anasimamia section hii au branch hii hapa Lubumbashi. Kwa kweli CRDB mmekuwa ni benki ambayo inapaswa kupigiwa mfano. Utendaji wenu ndani ya mipaka ya Tanzania umedhihirisha kwamba CRDB ndio benki namba moja, lakini mkaona pia huduma hiyo muitoe nje ya mipaka ya Tanzania, na leo Watanzania waliokuwa hapa Lubumbashi, lakini pia watu wa hapa Kongo wenyewe wananufaika na huduma zenu. Mimi binafsi nilishawahi kuitembelea branch yenu ilipofunguliwa tu hapa Lubumbashi, na kwa kweli mnastahili kupongezwa. Tunawashukuru sana. Na si tu hivyo, CRDB wameplay part kubwa pia ya kuleta mashabiki wetu kutoka Tanzania. CRDB wakiwa ni wadhamini wa mashindano haya ya Champions League kupitia klabu ya Young Africans, lakini pia wadhamini wa vijana wa hamasa ambao wametoka nyumbani Tanzania wakisafiri na basi kutoka Tanzania mpaka hapa Lubumbashi. Udhamini huo umefanywa na CRDB. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana CRDB na niwapongeze sana, na hii inaonyesha jinsi gani mnastahili kwa benki namba moja. Tuwapigie makofi jamani. Lakini pia nimshukuru kaka yangu na Mtanzania mwenzangu ambaye amekuja kuwekeza hapa Kongo, specific kwenye eneo la usafirishaji wa mabasi. Tumepata huduma nzuri ya basi ambayo sio mara ya kwanza. Young Africans ilipokuja hapa Lubumbashi na kupata matokeo, tulisafirisha pia mashabiki wetu ambao walitumia usafiri huu wa Mtanzania mwenzetu ambaye yuko hapa. Na Moreover, tutakwenda pia kupata huduma yake kwa watu watakaokuwa hapa kesho kwenda uwanjani. Kwa hiyo ni kushukuru sana na nikupongeze kwa ujasiri wa uwekezaji, ukatoka mipaka ya Tanzania ukaja mpaka nchi jirani. Kama alivyosema Mheshimiwa Balozi mdogo hapa Lubumbashi, umeshaliteka ili soko la hapa. Inaonyesha jinsi gani uko aggressive na jinsi gani Watanzania tuna uwezo wa kuinvest mpaka nje ya nchi yetu. Kwa hiyo tukupongeze sana, na sisi kama Young Africans wakati wote tutakapokuwa tuna mahitaji ya basi na huduma za usafirishaji, kimbilio letu la kwanza litakuwa ni kwako katika kuunga mkono.
Asante sana. Karibuni sana.
Nashukuru na nirudie tena Mheshimiwa Balozi wa hapa, balozi mdogo wa hapa Lubumbashi. Young Africans ni timu ya wananchi. Sisi tuko tayari kushirikiana kwenye kila jambo ambalo litakuwa kwenye mipaka yetu. Mtuandikie kwenye hilo wazo mlilokuwa nalo kwa ajili ya tamasha la kimichezo, na basi wasaa utakapokuwepo ni kuhakikishia kwamba tutashiriki.
Oh, asante sana.
Mwisho ni washukuru wote. Tuna timu kubwa ambayo imeambatana na sisi na tuna ratiba kadha wa kadha. Busara kubwa inatutuma ni kwamba lazima tufike nyumbani kabla ya kufanya kitu chochote, na tumefika nyumbani na tumepokewa kwa mikono miwili. Kwa hiyo nikushukuru Mheshimiwa Balozi, na niseme tu ya kwamba tunajihisi tuko nyumbani kama tuko Tanzania, na tutakuwa tayari kuipigania timu yetu hapo kesho panapo majaliwa inshallah. Kushukuru sana. Tuna zawadi ndogo ya kukabidhi Mheshimiwa, na tutaomba ridhaa yako tunakuwa tayari.
Unaniruhusu nivae hapa hapa au?
Avae, avae.
Mara ya kwanza maishani lakini navaa.
Uzalendo tena. Pendeza kabisa.
Jamani, pigeni makofi jamani.